Asante sana ndugu zangu. Tunaendelea na kuchambua Israeli, taka kujua je, amefanikiwa au amefaulu, kwa sababu kuna kufanikiwa afu kuna kufaulu. Kwa kifupi ni kwamba tangu vita hivi vianze, watu wengi wanawaona Hamas kwamba vile kama wana makosa. Ndio, kuna makosa yapo, hamnaga mtu ambaye amekamilika. Ni pia wapo watu nawaona kwamba Wayahudi wao ni wauaji. Ndio, wote hawa wawili Hamas na Wayahudi wanaingia katika kundi moja, sababu wote hawa wanauana. Wauaji ni watu ambao wanaua watu. Sasa watu ambao wanauana hawa wote wanaweza ni wauaji. Kuna mwingine anapigania haki yake ya msingi, kuna mwingine anapigania kuna mwingine anaua ili kujilinda. Kuna mwingine anaua kwa ajili ya kulipa kisasi. Lakini hoja ni kwamba je, Hamas sio kikundi cha kigaidi kama ambavyo wengi wamekuwa wakitambulisha, kama ambavyo Umoja wa Ulaya wamekuwa wakitambua kama kikundi cha kigaidi. Tumeona pia bunge la Canada kwa mara ya kwanza limepiga kura na wamekubaliana kwamba RCG, jeshi la Irani kama ni kikundi cha kigaidi kuanzia sasa. Canada wanaitambua jeshi la Irani kama ni kikundi cha kigaidi. Na ukiona Canada wamepiga kura hivyo kuitambua jeshi la Irani la RCG, the Iranian Revolution Corps Guards, wana mapinduzi hawa ambao ni walinzi wa mapinduzi ya Irani ya 79, ufahamu ya kwamba yatakuja mataifa mengine pia ya Ulaya kuitambua Irani ama kutambua jeshi la Irani kama ni kikundi cha kigaidi. Na pia vile vile Israeli hawaoni RCG kama ni jeshi, anaona RCG kama ni kikundi cha kigaidi ambao wanapaswa kuuawa, wanapaswa kuteketezwa muda wowote ule vile wanavyotaka wao. Ila Irani ni taifa kubwa na ukubwa wake wana nguvu pia, wanajiweza kijeshi, wako vizuri. Show ambao waliifanya tarehe 13 nakumbuka, dhidi ya, ilikuwa ni show ngumu. Imagine kama wangefanya hivyo sasa kwa siku tatu ama siku nne ama wiki moja ama mwezi mmoja mfululizo, hali ingekuwaje? Ila pia mmeona matokeo yake. Mwisho wa siku ni kwamba kuna kitu ndo karma. Na nilizungumza siku moja akasema kwamba onekana dhaifu wakati una nguvu, na onekana una nguvu wakati wewe ni dhaifu. Sio kila vita unatakiwa upigane. Sio kila ugomvi unatakiwa utie mguu wako ama utie mkono wako ama utie mdomo wako. Hapana. Vita vingine unaangalia muda wako, je, muda unakuruhusu? Kama muda unakuruhusu unaangalia uwezo wako, je, una uwezo wa kupambana? Kama uwezo unao unaangalia pia, je, washirika ninao? Kama washirika ninao unaangalia, je, washirika wangu ni uhakika? Kama washirika wangu ni uhakika, unaangalia, je, mimi kama mimi hatima baada ya hii vita mimi nitakuja kuwa nani na nitafanya na matokeo yake ni nini? Matokeo ya vita unayafahamu? Sasa kuna kutaka vita, na kumbushe tu kwamba kuna kufaulu alafu kuna kufanikiwa. Hivyo ndio vita ndio jinsi vilivyo. Sasa je, tujiulize kata mimi na nyie ndugu zangu, Israel kafanikiwa au kafaulu? Je, tujiulize kata mimi na nyinyi ndugu zangu, Hamas wamefanikiwa au wamefaulu? Je, tujiulize pia kati yangu mimi na nyinyi ndugu zangu. Marekani kwa kuisaidia Israeli na Uingereza na Ufaransa amefanikiwa au amefaulu? Sasa kifupi ni kwamba nilikuwa nazungumzia awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ya vita ilikuwa ni Israeli dhidi ya Hamas, kwamba wanataka wapambane na Hamas, wamalize Hamas, wakomboe mateka pale, wafute Hamas wasiwe na nguvu ndani ya Gaza. Na lengo kubwa ambalo nimekuwa nikilizungumza mara, mara, mara kadhaa kwamba lengo ni kuwa drive Hamas, driving Hamas out of Gaza, out of control within Gaza. Alafu baada ya hapo Israeli awe ndo controller of Gaza Strip, kwamba ili kusiwe na kitisho, ili aishi vizuri yeye. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa miaka mingi Myahudi amekuwa akiua wa Palestina kwa miaka mingi sana, kwa miaka mingi sana. Alafu dunia pia ikawa iko kimya. Ndio maana mwisho wa siku makundi kama Hamas ambao ni wanaharakati, ambao ni chama cha kisiasa, wanaamua kusimama kwamba basi kama mbwai na iwe mbwai. Lakini vita vina madhara makubwa. Wananchi wasiokuwa na hatia wameingizwa katika matatizo makubwa. Mmeona pale watu 40,000. Kwa hiyo awamu ya kwanza ya Israeli dhidi ya Hamas moja kwa moja wamefaulu. Israel wamefaulu, lakini hawajafanikiwa kuwaondoa Hamas. Hawajafanikiwa kuwa defeat ama kuwashinda Hamas vitani, ila wamefaulu. Sasa kuna utofauti mkubwa kati ya kufaulu na kufanikiwa kulingana na mafundisho ya jadi yetu. Kuna kufaulu na kufanikiwa. Sasa Israel wamefaulu kuichabanga Hiyo Gaza. Wameichabanga kweli kweli. Wamefaulu kuichabanga Gaza kama ambavyo mmekuwa mkiona ya kwamba wamefanikiwa. Ngoja nikusomee kidogo hapa ndugu mtangazaji. Samahani ndugu msikilizaji, mampenzi msikilizaji. Awamu ya kwanza Israel wamefanikiwa, wamefaulu, lakini hawajafanikiwa. Takwimu zinasemekana kwamba Hamas hawa katika awamu ya kwanza itakuwa ni kazi kubwa sana. Kazi lengo kubwa la Hamas wamefanikiwa wao kulilemaza na kulidhoofisha jeshi la Israeli kadri inavyowezekana. Tumeona Waisraeli wengi, IDF wengi wameuawa, IDF wengi wamejeruhiwa, mpaka inafika hatua kwamba Israeli analalamika kwamba wana uhaba mkubwa wa wanajeshi. Hasa wale wanajeshi 600,000 wako wapi? Wale wanajeshi 600,000 ambao tuliambiwa Israeli wanao wako wapi? Kama sasa hivi tu mapema hivi mwezi wa 8 sasa hivi eti ya kwamba Israeli analalamika kwamba ameishiwa wanajeshi hana, anamlilia Marekani. Maanake Hamas wamefanikiwa wao kuidhoofisha Israeli, kuifanya Israeli isikalike, kuifanya Israeli isitawalike. Wameingiza mitafaruko ndani ya Israeli. Hamas wamefanikiwa kuingiza migogoro, internal conflict, internal and external conflict is among of the problem which is now facing the Jewish states currently. So tumeelewana, Hamas wamefanikiwa, lakini Israeli wao hawajafanikiwa kuwangoa Hamas Gaza kama ambavyo walikuwa wamefanya hivyo, ila wamefaulu. Sasa Israeli wamefaulu wapi? Hamas hawapiganii Palestina. Hamas wanapigania Gaza. Hamas wanapigania dini. Hamas wanapigania manyanyaso na mateso ya miaka mingi ambayo Israel imekuwa ikiwafanyia raia wa Kipalestina kwa kipindi kirefu. Kumbuka Hamas na Palestina waelewani. Japo wengi hawakunielewa kabisa na hawatanielewa. Napenda kuwaita wazee wa Gaza. Yaani Hamas ni wazee wa Gaza. Kwa takwimu wanasemekana kuwa wako 30,000 mpaka 60,000. Israel ilivyoanzisha operation dhidi ya ukanda wa Gaza walikuwa na malengo makubwa matatu. Kumbuka nazungumzia awamu ya kwanza ya Israeli. Kuna awamu ya kwanza ni kuang'oa Hamas. Tutaingia awamu ya pili, vita dhidi ya Hezbollah. Tutaingia awamu ya tatu, vita dhidi ya Irani. Sababu sasa hivi kumbuka awamu ya kwanza ni kuwatoa Hamas. Tunachambua awamu ya kwanza, je, amefanikiwa? Kwa lengo la kwanza la Israeli kabisa, malengo yao makubwa yalikuwa ni kuwafuta Hamas wasiwe tena watawala wa ukanda wa Gaza. Je, wamefanikiwa? Hapo hawajafanikiwa. Ila wamefaulu. Yaani Israeli wamefaulu kuwafutafuta kidogo Hamas, ila hajafanikiwa kuwaondoa Hamas. Lengo la pili, kuwaokoa mateka 240, ambapo mpaka sasa ni mateka 120 tu wako mikononi mwa Hamas. Salama salimini. Ukiwatoa wale wanne waliokombolewa katika operation ambayo Israeli iliua watu 300 na kujeruhi watu 700, kisa tu kuwakomboa mateka wanne. Je, katika kuwakomboa mateka, je, Israeli amefanikiwa? Hapana, hajafanikiwa Israeli katika kuwakomboa mateka, ila alifaulu kuwakomboa mateka wachache. Kwa maana ni kwamba katika awamu ya kwanza ya vita Israeli hajafanikiwa. Haya, tuende kutoka upande mwingine, tunazungumzia upande wa ila sasa Israeli amefaulu, hajafanikiwa, lakini amefaulu kuua Palestina. Amefaulu kuua, lengo lake kubwa ni kuua Palestina 100,000. Ila amefaulu kuua Palestina 40,000 na 100,000 majeruhi na mambo mengine. Hapo amefaulu. Pia vile vile ila hajafanikiwa. Israeli, cha kushangaza ni kwamba Israeli imepata mafanikio makubwa kuharibu Gaza 80%. Imepata mafanikio makubwa kuua watoto 14,000. Imepata mafanikio makubwa kwa kuangamiza Hamas kwa 15%. Imepata mafanikio makubwa kwa kufanya mauaji ya halaiki. Kwa mtu mwenye kichwa kikubwa lakini akili za mende anaweza kusema haya ni mafanikio, lakini kwa mtu mwenye akili timamu hayo sio mafanikio. Hayo ni makosa makubwa ambayo Israeli ameyafanya. Kwa kitendo hicho Israeli alipaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria na pengine viongozi wote waliohusika na mauaji ya kiholela holela ndani ya Gaza walipaswa kunyongwa. Kwa hiyo Israeli bado hajafanikiwa. Hajafanikiwa bado Israeli pale mashariki ya kati dhidi ya Hamas. Ila amefaulu. Amefanyaje? Amefaulu kuua watu 40,000. Amefaulu kuharibu asilimia 80 ya Gaza. Amefaulu kusababisha watu milioni 2 kuwa displaced, wakimbizi. Amefaulu kufunga mipaka. Amefaulu kuifanya Gaza kuwa hiyo sehemu ambayo ina mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Amefaulu kutengeneza vitisho na hapa na pale, ila hajafanikiwa bado.
Ila Hamas wamefanikiwa kuharibu siasa za Israeli, kutengeneza migogoro ndani ya Israeli, amefanikiwa kuwapunguza sana IDF, na amefanikiwa kuharibu uchumi wa Israeli, na amefanikiwa kufanya Israeli iwe sasa inaogopa na wasiwasi. Yani Hamas wao wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, ila Israeli kafanikiwa, kafaulu. Hamas kafanikiwa, Israeli kafaulu. Hivyo ni vita vya awamu ya kwanza, ambapo lengo kubwa la Israeli awamu ya kwanza ilikuwa ni kuwang'oa hao Hamas, lakini tumeona pia kilichotokea ni kwamba bado ni kimbembe, ngulu mbembe na indama jalia umwenda. Awamu ya tatu ni ipi? Sasa tuje kwenye upande wa awamu ya tatu, kwa sababu huenda pia tunazungumza mengi sana, lakini awamu ya tatu ni ipi? Awamu ya tatu ya Hamas ya Israeli ni kuingia vitani na Hezbollah. Kuingia vitani na Hezbollah. Hezbollah inatokana neno Hizbi Allah. Hizbi Allah. Hizbi Allah maana ni kwamba ni Hizbi ni chama, alafu Allah ni Mungu kwa tafasiri za Kiarabu na tafasiri za Kiswahili Allah ni Mungu, alafu Hizbi ni chama. Kwa hiyo Hezbollah ama Hezbollah ni chama cha Mwenyezi Mungu. Hicho chama kipo kina nguvu, ni chama na ni kikundi pia cha kijeshi. Unajua wenzetu wana uwezo wa yani kama vile Chadema wanakuwa na chama chao alafu pia wana jeshi lao. Sasa wenzetu ndivyo jeshi walivyo. Mashariki ya mataifa mengi, baadhi ya mataifa kama ukienda kama Yemen, ukienda kama hapo hapo Palestina, ukienda kama Afghanistan, ukienda kama huko Lebanon na mataifa mengine, Iraki huko, yani kama mnaweza mkaunda kikundi chenu, mkaa na jeshi, mkaunda chama, mkikawa chama afu kina jeshi, wenzetu wanaweza wakafanya hivyo. Na maana mwisho wa siku maeneo yale kupigwa chuma ama kuliwa chuma na mtu asiyejulikana, mtu asiyeeleweka, jambo la kawaida sana, sababu vyama ni vingi na vyama vyote hivyo vina silaha, vinamiliki silaha. Katika ukanda wa Gaza pekee kuna vyama karibia pale si 12, ambao vyama vyote hivyo kuna Islamic Jihad unao unawasikiaga hao, kuna hao Mujahidina, kuna hao Hamas wenyewe, kuna vyama viko vingi. La vyama vyote haya ni makundi, afu ni vyama vyote vinamiliki silaha. Kwa wenzetu lo swala wao wanaliweza. Umeona? Sasa unapozungumza Hezbollah, hiki ni chama cha kisiasa ambacho kina wabunge wengi, ambacho makazi yake makubwa yapo kusini mwa Lebanon. Na hiki chama kilianzishwa miaka ya kilikuwa kama kikundi cha kijeshi kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe au Lebanon na Israeli 982 mpaka 85 na kuendelea. Ndio chama hiki kikapata nguvu na ndio kipo ambacho kifanya kikaanzishwa. Hiki chama cha nini? Cha Hezbollah. Sasa Hezbollah hawa kiongozi wao huyo ambaye Hassan Nasrallah na amesema wazi kabisa kwamba Israeli anatakiwa aogope sana. Anatakiwa aogope sana Israeli. Anatakiwa aogope sana sana kuingia vitani na Hezbollah. Sababu Hezbollah sasa ni tofauti. Hezbollah ndo chama, ndo kikundi chenye nguvu, chenye nguvu kijeshi, chenye nguvu kijeshi kuliko Hamas, chenye nguvu kijeshi. Labda pengine hawa Wahuthi wanaweza wakaizidi Hezbollah kwa uwezo wa kijeshi, lakini Hezbollah wao wana nguvu sana sana. Kwa maana yake wana nguvu mara tatu au mara nne ya Hamas. Kwa wao wanaweza wakamsumbua sana Myahudi, wakamtesa sana Myahudi kama vile ambavyo sasa hivi Myahudi anavyoteseka. Kwa awamu ya kwanza ni Hamas, awamu ya pili ni kupambana na Hezbollah. Je, ataweza kweli? Je, Israeli ataweza kweli? Ataweza kweli? Kwa lazima kuna mabadiliko kidogo kivita. Bila mabadiliko Muisraeli itamua vigumu. Malengo yake huenda asitimie. Maana mimi naamini sana katika vita hamnaga mshindi. Vita havinaga mshindi, sio kaida. Vita hakuna mshindi kwenye vita. Vita ni malengo. Malengo yakitimia ndio ushindi wenyewe. Malengo yasipotimia hakuna ushindi. Asanteni sana wananzengo. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo.